Hapa hivi venye mnaniona, kama ningekuwa huko ningekuwa na hata na watoto watano hivi. 2016 babangu alikuwa anataka kunipeana. Sasa wakakuja hiyo siku jioni wakaongea mpaka wakajadiliana. Ilikuwa sasa kesho yake ndio walikuja wanichukue. Nikaamua kuchukua sumu asubuhi nikameza. Venye nilikunywa, kumbe kuna wenye aliniona kwa center, nikakimbia hivyo akuja kunishika wakanipeleka. Kuna mtu mwingine anaitwa Kamil Kamarkwa anatangaza redio. Akanisaidia mpaka nikapona pona. Nikapata mtu mwingine akaniambia hapana, huyu akaelezea story yangu venye iko. Huyu mtu akasema hapana, huyu msichana hawezi rudi huko tena. Nikasikia sasa kuna huyu mama John ana rescue watu, ndio nikakuja sasa, wakanileta mpaka kwake huko. Nikakaa sasa 20 hiyo 2016 nikapelekwa shule huko Katieni. Nikasoma huko KK High School form 1 2022 mpaka form 3. Akaniambia huwezi fanyia mtihani hapa, enda fanyia huko Uhuru Girls. Akanipeleka Uhuru Girls Lokichar. Nikaenda nikafanya juzi nikapata B minus. Sasa kwa saa hii tuko tunajiuliza sasa after kwenda sasa hii after sasa hiyo siku ikifika tutafanya aje na fees hakuna nini hakuna. Lakini ningependa ningepata uwezo ya kwenda huko niende nasi niende daktari. Ni kwa sababu huko kwetu kutoka huko kwetu mpaka hospitali yenyewe wanaendea 500 kurudi 500 1000, which is yani itakuwa ni ngumu sana kwa watu, na huko watu ni safi sana, hawana hata chochote. Nitakuwa na challenge ya kuingia university kama pesa ya kuingia huko hakuna, hatuna chochote hapa. Hii kazi kenye tunafanya ya kukula tu. Ningetaka sasa usaidizi kwa hii months nisikaekae tu bure, nipate hata capital kidogo ya kuinua hiyo biashara ya shanga.